Jambo la muhimu ni kuweza kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine yatakapotokea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Leo nimekusogezea karibu dondoo zinazohusu wasanii walioweza kutoka katika lebo ya King Music inayosimamiwa na msanii Alikiba. Wasanii hawa wawili walioweza kutoka katika lebo ya King Music wanakwenda kwa majina ya Cheed akijulikana kama Official Cheed na mwingine ni Killy. Nadhani wengi wetu tunawafahamu hawa wasanii wawili, Cheed na Killy. Ni kwa muda sasa tangu wawepo katika lebo ya King Music inayosimamiwa na msanii Alikiba, ila za chini chini zinasema kwamba wasanii hawa pindi walipokuwepo katika lebo ya King Music waliweza kuwepo pale bila kusainiwa kwa mkataba wa aina yoyote. Yaani walikuwepo pale kama chini tu ya mwamvuli wa Alikiba, lakini hawakuwa na mkataba wa kuwa wenyewe ni wasanii wa King Music. Hizi ni za chini chini baada ya udukuzi wa stori zinazozidi kutrendi mtandaoni. Ila mpaka sasa hivi hakijajulikana kipi kilikuwa ni kosa mpaka wasanii hao kiliweza kuwakera au kikawafanya waondoke katika lebo hiyo ya King Music. Lipi lilikuwa ni kosa kubwa au nani alikosea? Ni Alikiba aliyewakosea wasanii wake au ni wasanii wake walikwenda kinyume na Alikiba au na matakwa ya lebo? Ila taarifa hizi tunazidi kuzifuatilia kiundani zaidi tuweze kupata nini kilikuwa chanzo mpaka kupelekea wasanii hao kuondoka katika lebo ya King Music, japokuwa walikuwa wanaanza kufanya vizuri na walikuwa wanaanza kujulikana na kwenda kimataifa. Kwa hiyo cha muhimu uweze kusubscribe ili pindi tutakapoweza kudondoshea taarifa zingine kuhusiana na wasanii hawa uweze kuzipata kwa wakati. Licha na hivyo, za chini chini tena zinasema kwamba wasanii hao wawili Official Cheed na Killy inasadikika wanaweza wakasainiwa na lebo ya Konde Boy Music Worldwide. Nadhani wengi tunaifahamu lebo hii, inasimamiwa na msanii Harmonize. Na juzi kati tu iliweza kutambulisha msanii anayekwenda kwa jina la Ibra. Mpaka sasa anafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na katika mauzo ya nyimbo zake. Siku ya tarehe 14 mwezi wa 4 2020, msanii huyo aliweza kuhusishwa katika Sound City Visual Concert. Hii huwaga inachukua wasanii na wanaweza kuperform live baadhi ya nyimbo na nyimbo tofauti tofauti ili kuweza kuonyesha vipaji vyao kwa jamii kupitia njia rahisi na inayowafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama hizi za chini chini zikienda kuwa kitu baadaye, wasanii hawa wawili tutaweza kushuhudiwa wakitambulishwa katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Taarifa hizi zimetokana na tetesi zinazozidi kusambaa mtandaoni, ila kuhusu wasanii hao kutoka katika lebo ya King Music wenyewe wameweza kuthibitisha kupitia peji zao za Instagram kama Killy na Cheed. Hao wote wameweza kuthibitisha kwamba wameachia ngazi kutoka katika lebo hiyo ya King Music na hawajaweza kutoa direction kwamba wanaelekea wapi kwa sasa. Ila tuendelee kutegea macho na tuendelee kutega masikio yetu hapa hapa Msope Television pindi tutakapoweza kukudondoshea habari zingine za kuwahusu wasanii hawa na taarifa zingine ziweze kukufikia kwa wakati. Kwa hiyo inakubidi uweze kusubscribe na kuturn on post notification ili uweze kuhabarishwa kwa wakati mwafaka zaidi. Cha kusikitisha pia ni kwamba hapa nimefikia mwisho mwa simulizi na stori hii inayohusu udukuzi wa wasanii hawa wawili kutoka katika lebo ya King Music, na inasadikika wanaweza wakajiunga na lebo ya Konde Gang Music inayosimamiwa na msanii Konde Boy Harmonize. Nikutakie siku njema, usisahau kusubscribe. Chao.